Majina naitwa Hassan Chande, ni mjumbe wa chama cha tenisi Tanzania, lakini pia ni kocha. Kesho kuna mashindano yanaanza ya tennis chini ya miaka 12 kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mashindano yataanza kesho na yataisha Jumamosi tarehe 17.
Ni mashindano aina gani ambayo yataanza siku ya Jumanne tarehe 13?
Ni mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki wa tenisi. Na haya mashindano ni kwa ajili ya qualify AGC ambayo inajulikana Africa Junior Championship. Kwa hiyo kwenye mashindano haya yatafanyika hapa Dar es Salaam, wale ambao watakaofanya vizuri wanafuzu kwenda kushiriki michuano ya AGC ambayo yatafanyika mwaka huu.
Nchi ngapi ambazo zitashiriki katika mashindano haya?
Nchi zitakazoshiriki, tulikuwa kwenye ratiba tulikuwa tuna nchi 12, lakini kutokana na nchi nyingine zimepata dharura, kwa kuna wengine wamejitoa kwa maana mpaka sasa hivi tuna nchi 7 ambazo ndo tayari zimethibitisha, na mpaka leo asubuhi nchi nyingine tayari zimeshawasili hapa Tanzania.
Kama zipi hizo ambazo zimethibitisha na nchi ambazo zimewasili Tanzania ni zipi?
Mpaka sasa hivi Uganda tayari wameshawasili, lakini pia na Kenya tayari wameshawasili. Yeah. Na kuna nchi nyingine tunatarajia na mpaka baadaye watakuwa tayari wameshawasili Tanzania.
Kwa ujumla vijana wako pia umewatazamaje ambao watashiriki katika mashindano haya sasa?
Vijana wetu wa Tanzania wamejiandaa vizuri. Wamejiandaa vizuri na wapo tayari kushindana. Kwa hiyo wanachokisubiria wanasubiri tu basi hiyo siku ya kesho mashindano yazinduliwe, basi waanze kupambana.
Na jina rasmi ya mashindano haya yanaitwaje, na pia vijana unawaambia nini sasa kuelekea katika mashindano haya makubwa kabisa?
Haya mashindano yanaitwa East Africa Zone, chini ya miaka 12. Yes, yeah.
Nikushukuru sana. Pengine kuna jambo lolote ungependa kuzungumza, au ndio wakati wako?
Jambo ambalo nataka kuzungumza, Watanzania waunge mkono timu yao tu basi. Kwa sababu kesho wamepata hiyo mashindano yataanza, kwa hiyo ni swala la kuunga mkono timu tu.
Kwa majina naitwa Masatu Isaya Msomi. Nimejipanga vizuri na wenzangu, tunakwenda kushiriki mashindano ya East Africa Zone. Tumejipanga vizuri sisi na wenzangu.
Kwa ujumla umejiandaa vipi na nini ambacho unapenda kuambia watoto juu ya mchezo wa tennis?
Waje kwa wingi, maana mchezo wa tennis ni mzuri, pia unatoa watu kimaisha, nje ya nchi, unaweza kufanikiwa katika nchi za nchi.
Hii ni mara yako ngapi kushiriki na mashindano kama haya?
Ya East Africa Zone ndio mara yangu ya kwanza.
Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri sisi na wenzangu, tunaenda kuwakilisha Tanzania.
Unaonaje mchezo wa tennis kwa vijana kama nyinyi, unawapa manufaa kwa namna ipi ama nyingine?
Unaweza kutufikisha mbali, na pia unaweza kutufikisha mbali kwa sababu maana ukiangalia mchezo wa tennis ni mchezo mkubwa duniani na unalipa hela nyingi sana duniani. Kwa hiyo mimi kama mtoto nikipata sponsor nikacheza, naweza nikapata nje ya nchi nikapata sponsor nikacheza. Haya malengo yangu nataka nije kuwa mchezaji bora duniani, nitambulike na kila mtu anijue.
Unajipanga kuyatumikia malengo yako?
Ndio.
Unajipanga kwa namna gani, labda kwa mazoezi na kujiongezea vizuri kidogo hapo?
Kwa kusikiliza kocha anachokisema, kwa kufanya mazoezi na kwa kujituma mwenyewe na kufuja kila siku mazoezini.
Kwa jina naitwa Raja Bori, makamu wa rais wa mchezo wa tennis Tanzania. Kutokana na tukio kubwa linalokuja la mashindano haya junior, kwanza niseme tu tulipambania mpaka kuyaleta hapa Tanzania. Tumepambania na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata haya mashindano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo tupo katika maandalizi kama mnavyoona, timu zinaanza kuwasili hapa. Kwa hiyo hapa ni mguu airport, mguu hapa, mguu airport, mguu hapa, kwa mataifa yote yanayokuja kushiriki mashindano haya.
Kama uongozi mnajivunia nini kutokana na mashindano makubwa kabisa East Africa nzima itashiriki?
Kama uongozi tunajivunia kwanza ni kwamba kwanza Tanzania kupewa kipaumbele kuyapata ya mashindano. Kwa sababu ya mashindano, kumbuka, watu wanayataka. Kila sehemu mtu anataka ahozi ya mashindano. Kwa sababu ya mashindano ni kwamba katika Eastern Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati kuna nchi chache zilizowahi kuhozi haya mashindano na kuna nchi nyingi pia bado zinataka kuyahozi mashindano kama haya. Kwa hiyo kupata tu ni faraja kubwa, na sisi wenyewe tunataka tufanye yawe kidogo the best kuliko hao wenzetu waliofanya past.
Shukrani sana.
Yeah.
Chochote cha kuambia Tanzania sasa?
Sisi tulikuwa tunaomba tu Watanzania kwamba huu ni mchezo wa watoto, isitoshe kwanza ni mchezo wa watoto wa miaka 12 na kuja chini. Kwa hiyo mashindano haya, na kuna watoto ambao tunawafundisha mashuleni, shule za serikali, shule za private kama hivi wadogo wadogo, lakini bado tunabidi tutanue wigo watu waujue mchezo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu watoto wote wa shule za jirani hapa, kama watapata nafasi wanaweza kuja kuangalia wenzao, watoto wenzao wanavyopambana kutoka nchi jirani na Watanzania wenzao, kuwashangalia watakavyocheza hapa katika mashindano haya, kwa sababu mpaka sasa hivi unavyomwelezea mtu kwa mdomo hawezi kuelewa. Pamoja kwamba mchezo huu umetanuka katika mikoa kadhaa kama Arusha tayari tuko juu kidogo kwa mchezo huu, tuko juu Morogoro na hapa Dar es Salaam ndo juu kabisa, na mkoa kama Dodoma na mikoa mingine tunajaribu kutanua tanua hivyo hivyo taratibu, lakini sasa hii ndo kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari na serikali yetu ya awamu ya sita inavyojali mashindano, nafikiri tutafika mikoa yote inshallah, Mungu atasaidia.